Mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete amewahimiza wakulima na wafugaji kuendelea kusikiliza ushauri unaotolewa na wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi ili kuongeza tija katika uzalishaji. Kutoka Morogoro, Ida Mushi na taarifa zaidi.
Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete amesema hayo baada ya kutembelea viwanja vya maonesho ya kilimo na mifugo vya kanda ya Mashariki vya Mwalimu JK Nyerere, ambapo akawataka wataalamu kusambaza tafiti wanazozifanya kwa wananchi badala ya kuzihifadhi makabatini.
Waendelee na kazi ya utafiti tu, waendelee na kazi ya utafiti, watazame mazingira yalivyo, mazingira yanavyobadilika, waende nayo, waje na mawazo mapya, wawe na ushauri mpya ambao utawasaidia wakulima kuongeza tija, kuboresha mazao yao, kuongeza mapato yao, lakini pia kuweza kukabiliana na mazingira, mabadiliko ya mazingira yanayotokea kila siku.
Rais Kikwete akiwa banda la Kisarawe mkoani Pwani akashangazwa kuona bata waliopo hawana maji, hivyo akawataka waoneshaji katika maonesho ya kilimo na mifugo kupeleka elimu kwa uhalisia wake ili wananchi wajifunze kwa vitendo, sambamba na kueleza kuridhishwa na mambo mengi mapya zikiwemo teknolojia katika maonesho hayo ya mwaka huu.
Wataalamu wetu wote wa mifugo na kilimo wamefundishwa na SUA. Kwa hiyo hakuna la kuambia, waendelee na kazi ya kufundisha ili tuweze kupata wataalamu walio bora zaidi. Wakulima waendelee kuwasikiliza wataalamu waliotokana na TUO na SUA na taasisi nyingine za maana wako wanaofundishwa kwenye LITIs na MATIs na LITI, waendelee kusikiliza ushauri wao.
Kutoka katika eneo hili la mabanda ya maonesho ya kilimo NANENANE mkoani Morogoro, Ida Mushi, ITV.